Rais wa Marekani Joe Biden alimkaribisha Rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya White House kwa ziara ya kiserikali, ikiwa ni ziara ya kwanza ya kiserikali ya rais kutoka bara la Afrika tangu mwaka 2008. Ziara hii inaonyesha umuhimu wa Afrika yenye watu bilioni 1 katika siasa za kimataifa, hasa kutokana na uhusiano wake wa karibu wa kibiashara na nchi ya China. Ruto alishiriki katika chakula cha jioni cha kiserikali kilichohudhuriwa na watu mashuhuri kama vile mwimbaji na mtunzi wa nyimbo Don McLean, kamishna wa NFL Roger Goodell, wakuu wa kampuni za Walmart na Pfizer na rais wa zamani Bill Clinton. Rais wa zamani pia wa Marekani Barack Obama alishiriki japo kwa muda mfupi. Biden na Ruto walijadili kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Kenya, hasa katika teknolojia ya usalama na unafuu wa madeni. Walisisitiza maadili ya pamoja ya kidemokrasia na kusherehekea miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia. Biden alitangaza kwamba Kenya itateuliwa kuwa mshirika wake kwenye masuala ya kijeshi licha ya Kenya kutoka kwenye mataifa ambayo si mwanachama wa NATO.
I'm proud to announce we're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally.
Hadhi hii hutolewa na Marekani kwa mataifa ambayo si mwanachama wa NATO ila wanashirikiana kimkakati kwenye majeshi ya Marekani. Mataifa haya mawili yamekubaliana kuimarisha ushirikiano katika kupambana na ugaidi Afrika, kuleta utulivu Haiti na kusaidia Ukraine. Pia wamekubaliana kusaidia serikali ya Somalia dhidi ya ugaidi na kuhimiza usitishwaji wa vita nchini Sudan. Viongozi hawa wawili walitangaza uwekezaji mpya unaoungwa mkono na Marekani katika nishati endelevu na utengenezaji wa bidhaa za afya nchini Kenya. Shirika la fedha la kimataifa la Marekani liliahidi uwekezaji mpya wa dola milioni 250 nchini Kenya, ikiwemo dola 180 kwa ajili ya mradi mkubwa wa makazi ya bei nafuu na kufanya jumla ya mfuko wa fedha wa Marekani nchini Kenya kufikia zaidi ya dola bilioni 1. Pia kwenye mazungumzo yao walitoa wito wa msaada wa kimataifa kupunguza mzigo wa madeni kwa nchi zinazoendelea na kusaidia uwekezaji katika teknolojia za maendeleo za hali ya hewa. Pia walihimiza bunge la Marekani kupitisha upya mswada wa mkataba wa kibiashara kati ya Marekani na Afrika. Biden pia alitangaza mpango wa kutembelea Afrika mwezi Februari baada ya uchaguzi wa urais wa Marekani. Endelea kufuatilia Crown Media bila kusahau kusikiliza 92.1 Crown FM. Mimi jina langu naitwa Temidayo. Usisite kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii na kusubscribe channel yetu ya YouTube.